Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu popote pale ambako unaendelea kututegea sikio kwa muda huu, nawakaribisha kwa moyo mkunjufu kufuata habari zetu kwa siku ya leo, habari zetu ambazo nagubikwa na habari muhimu leo hii, makala ya michezo na burudani, pamoja na ripoti za ripota wetu kutoka eneo tofauti. Mchumbe wa mkulima na Fatuma msomaji wako, naomba tuambatane mwanzo hadi tamati. Nasema karibu. Naam, na kama nilivyokujuza kuwa uchambuzi wetu wa habari unakuwa ukigubikwa na habari muhimu leo hii, na za leo zinasomwa naye mwenzangu Baumesa Di Francois. Karibu.
Asante Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Tuanzie huko Busawa ambako shirika la raia ndani ya tarafa ya Mwenga jimboni Kivu Kusini limewataka raia wa kijiji cha Busawa groupment ya Bizalugulu kuwa makini na vifo vya watu kuuliwa bila kujua chanzo cha mauaji. Lakini pia huko Uvira, ujio wa ujumbe wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa katika mji wa Uvira umepongezwa vya kutosha naye mkuu kiongozi wa shirika la raia tarafani Fizi, mwanasheria Jacques Alimasi, ambaye ametaja kuwa una manufaa makubwa kwa raia. Na katika habari za kitaifa, imetangazwa rasmi usiku wa kucha Ijumaa ya tarehe 8 Agosti 2025 katika mji wa Kinshasa, serikali ya DRC yenye mawaziri 53 wa kitaifa, hivyo ni kwa mara yake ya pili chini ya usimamizi wake waziri mkuu Judith Suminwa Tuluka. Ni hayo tu kwenye habari muhimu, Mchumbe wa Mkulima na Fatuma.
Naam, asante mwenzangu Baume Sadi Francois kwa ajili ya habari muhimu. Wacha sasa tufunue pazia uchambuzi wetu wa habari, tukianzia katika mji wa Baraka. Kikao cha kujadili ugonjwa wa kipindupindu, shurua na chanjo dhidi ya ugonjwa wa vunjwa vunja kimeendeshwa siku ya Ijumaa ya wiki tunayo ndani ya ofisi ya meya wa mji wa Baraka. Ugonjwa wa kipindupindu umezuka kwa kiasi kikubwa ndani ya mtaa wa afya wa Fizi, hasa mjini Baraka, na ambako raia waombwa kuheshimu kanuni za kiafya. Dr. Albert Mangaiko Sadiki ni mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi, anaonyesha hapa mengi zaidi kuhusu kikao hicho.
Katika kikao cha leo ambacho kimefanyika kwenye ofisi ya meya wa jiji la Baraka, tulikuwa tukikutana na wafanyakazi wa mashirika ya kiutu na wale viongozi wa kiserikali ili kuweza kujadili masuala mbalimbali ya kiafya ambayo yameweza kutokea katika wiki iliyomalizika, yakiwemo zaidi sana swala la kipindupindu, swala la ugonjwa wa surua, na tuliongelea pia swala la chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio. Ugonjwa wa kipindupindu unatokana na mazingira machafu, kutokuwa na maji mazuri ya kunywa na kutokuwa pia na zile tabia nzuri za kuosha mikono tunapotoka kwenye choo, kuosha vyakula vyetu mbele ya kuvitumia na kuchemsha chakula mbele ya kuvitumia. Zaidi ya vyote, ilionekana kama ugonjwa wa kipindupindu unatokana pia na kutokuwa na vyoo sanifu au kuwa na tabia mbaya, kuweza kuweka vinyesi vyetu nje ya vyoo. Ni hiyo imekaa kama vile chanzo kikubwa cha ugonjwa wa kipindupindu. Kwa upekee ilisemekana kama ugonjwa wa kipindupindu unaweza ukaepukika, unaweza ukakomeshwa ikiwa watu tu tutakubaliana kuwa na hizo tabia nzuri za kuosha mikono, tabia nzuri za kutumia vyoo sanifu na kwenda mahali ambako maji yanatiwa dawa kwa kuweza kunywa maji masafi. Kweli ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa ambao unakuwa na alama mbili kubwa, ikiwemo kwanza ni kutapika bila kupangilia kabisa na pia kuharisha, na unaweza kuwa hata mtu mkubwa kwenye kiti akashindwa hata kwenda kwenye choo.
Kwa hiyo kipindupindu ni ugonjwa ambao alama zake ni mbili kubwa: kutapika na kuharisha.
Upande mwingine, Dr. Albert Mangaiko Sadiki amewataka wazazi wa watoto kuandaa watoto wao ili kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa vunjavunja.
Ujumbe wetu ni kwamba ugonjwa wa kipindupindu unaweza ukaepukika. Ugonjwa wa kipindupindu tunaweza tukotokomeza katika mtaa wetu wa afya wa Fizi, na tunachokiomba watu ni kwamba tuweze kutekeleza zile tabia nzuri, ule uzoefu wa kuosha mikono tu kila tunapoenda kwenye choo, mama kabla ya kunyonyesha mtoto wake, chakula mbele ya kukila kiwe kimeoshwa, kiwe kimechemshwa, tutumie vyoo kwa ajili ya zile haja zetu za kawaida, na ikiwa maji si ya bomba, tuende mahali ambako kuna kuwa wale wasisimuaji ambao wanatia dawa ndani ya maji. Hii itatusaidia kuepukana ugonjwa wa kipindupindu, na pia kuelewa kama tunakuwa na vituo ambavyo vinatunza wagonjwa wa kipindupindu kwa bure katika jiji la Baraka na hata katika maeneo mbalimbali kwenye tuko na sante zetu, kipindupindu inatunziwa kwa bure. Wakati kuna mtu ana zile alama za kutapika na kuharisha, tumpeleke kwenye vituo vya afya kwa matunzo ya bure. Kuhusu dhidi ya ugonjwa wa vunja vunja, tunasema kama imepangiliwa kufanyika kwenye mwezi huu wa mnane kuanzia tariki 21. Tuwapeleke watoto wetu kukubali hiyo chanjo ambayo inawasaidia kuepuka ulemavu wowote. Waganga watapita tena mlango kwa mlango kwa kupana chanjo, na walengwa ni wale watoto wote ambao wana umri chini ya miaka 5. Hiyo ndio ujumbe wetu kwa wakaaji au kwa raia wenye kuwa katika mtaa wetu wa afya wa Fizi.
Raia wa sekta ya Nganja tarafani Fizi wapongeza mkuu wa sekta hiyo kwa miradi ya ufugaji wa kuku ambao anaendelea kutandaza ndani ya eneo lake na ikiwa ishara tosha kwa maendeleo ya eneo hilo. Katika mazungumzo na mmoja kati ya kiongozi wa shirika la raia ndani ya sekta ya Nganja, amesema kuwa kazi ya miradi inayotekelezwa naye Bwana Akili Bernard, kiongozi wa sekta hiyo, ni kazi kubwa na ambayo inahitaji kupongezwa. Huyu ameeleza yafuatayo kwenye laini ya simu ya Radio Kivu.
Sisi tumeshukuru kuona mkuu wetu wa Nganja ambaye amefanya mradi wa ufugaji wa kuku wa kutaka mayai. Ni jambo nzuri sana. Ni hivyo ndio tunataka kuwa na viongozi wenye kuwa na maono kwa mambo machache. Hata Biblia Yesu alisema kwamba unapokuwa unashindwa kufanya au kuwa na usimamizi nzuri wa jambo ndogo, je, kipewa nafasi kubwa, je, utaweza kusimamia hivyo vitu vyenye kuwa na uwezo wa kabambi? Vipo ndani ya Biblia. Kwa hiyo watu au wanajamii wanamwangalia kiongozi wao kutokana na yale anayoyafanya, kutokana na uwezo alio nao kwa ile ngazi anayoitumikia kazi. Hata daveni watu wanaweza wakalia kwa ajili tu ya daveni. Daveni wakati anashindwa kumobilize watu hata kufukua mfereji ya maji, iko nataka mpaka serikali imobilize mamonta juu ya kuja kufukua sehemu au kuja kuziba matundu yenye kupatikana kwenye kartie yake. Huyo sio kiongozi. Kwa hiyo tunamshukuru kiongozi kwa hilo alilolifanya, aendelee kuwa na maono kama na hayo. Ni mengi tu ambayo yanatakiwa kufanyika, lakini pamoja na hivyo, na sisi wanajamii, ili lisishie hapo, liendelee kwa viongozi wote.
Na huko Uvira ni kwamba ujio wa ujumbe wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa katika muji wa Uvira una manufaa makubwa kwa raia wa eneo hilo. Amesema hayo Jacques Alimasi, mkuu kiongozi wa shirika la raia ndani ya tarafa la Fizi. Akiwa kwenye laini ya simu ya Radio Kivu, kiongozi huyo aliyewakilisha shirika la raia tarafani Fizi kwenye mkutano huyo anaonesha hapa umuhimu mkubwa wa wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa kufika katika eneo hilo la Uvira.
Sisi kama vile shirika la raia tunadhani kwamba ujumbe huo una maana na una manufaa makubwa kwa ajili ya raia, na kama tunaanza pokea wageni wajumbe wa ngazi za juu, hiyo inaonyesha kwamba amani inakuwa mlangoni na inaonyesha kwamba vita vitafika mwisho kabisa, na inaonyesha kwamba raia ambao Wanateseka, wale ambao tunaita wakimbizi wa ndani hawana hata msaada wowote ule, na kama tunaanza kupokea wajumbe kama na hawa, tunaamini kwamba wale wahamiaji wa ndani watapata misaada na haki ya kibinadamu itakuwa nzuri pia, na hali ya usalama itakuwa nzuri katika mkoa wetu wa Kivu ya Kusini, hususan kwa upekee tarafa letu la Fizi na jiji la Baraka. Ni kusema kwamba wito wetu kwa watu ambao wanashikilia silaha na kwa government yetu ya Kongo, utakwenda kujua kwamba kuna michakato fulani fulani ambayo inaendelea huko Doha na hata huko Amerika, na hiyo michakato yote ni michakato ambayo inaendelea kufuatiliwa, ni mchakato ambayo ina malengo ya kutafuta amani, ya kusitisha vita na kupata amani kwa njia ya mazungumzo. Cha ajabu ni kwamba inakuwa sasa yapata mwezi mmoja mikataba imekwenda kusainiwa huko Amerika na ingine ambayo imesainiwa huko Doha. Katika tarafa la Fizi tunaendelea kuona vita vinaendelea kuzuka katika nyanja za juu za tarafa la Fizi, Minembwe, Mikenge, Rugezi, Muliza na penginepo. Hiyo yote ni kuonesha kwamba hali ya usalama inaendelea kuzorota katika tarafa la Fizi, na ndio kwa maana tunaita watu ambao wanashikilia silaha kama vile wa M23 AFC, Twirwaneho, Tabara ambao wanaendelea kusaidiwa na nchi ya Rwanda pamoja na government ya Kongo, waendelee na mazungumzo. Raia wana shauku ya kuwa na amani na kuishi kwa amani ili maendeleo iendelee kuonekana katika tarafa la Fizi hata kwa nchi yetu ya Kongo kwa ujumla. Tunasema kwamba raia wakae kimya, wafuatilie maswala ambayo yanaendelea kufanyika na kutendeka huko Doha na hata Amerika.
Tuangazie huko ndani ya tarafa ya Mwenga ni kwamba huko kwenye kijiji cha Busawa, shirika la raia ndani ya tarafa ya Mwenga jimboni Kivu Kusini limewataka raia wa kijiji cha Busawa grupementi ya Bizalugulu kuwa makini na vifo vya watu kuliwa bila kujua chanzo cha mauaji. Kwenye mazungumzo nasi, Bwana Mukamba Milenge Hari, kiongozi wa shirika la raia ndani ya tarafa ya Mwenga, ametaja kuwa kwa sasa raia wanakuwa wakifariki kwa njia za kutatanisha. Huyo ameomba kwa raia kuwa makini kama anavyoeleza hapa kwenye laini ya simu ya Radio Kivu.
Ni kwa huzuni na sikitiko mioyoni mwetu ambayo imepelekea tusinyamaze kimya kufuatana na jambo hili ambalo limepoteza heshima na haki ya mtu ndani ya mtaa wetu wa Mwenga. Jambo hili halikufanyika hata mara moja hapo mbeleni. Hivyo tumewaalika viongozi wa serikali na jamaa za wahanga sote pamoja kufuatilia ili kugundua visababu na wahusika vitendo hivyo vya kumaliza watu. Kwa waganga wetu jihusisha zaidi kwa matibabu ya wao walio katika hali ya hatari kulingana na uwezo wao. Tunaomba kwa raia yote ya mtaa wa Mwenga kwa kuishi pamoja kwa umoja na masikilizano, hata hivyo kuheshimu haki ya kibinadamu. Tukumbushe ya kwamba ni mara ya tatu tendo hili kufanyika ndani ya mji wa Busawa, tukitaja jamaa ya Masumbuko Watongoka na ya Machozi Mama Sabua ambao walipitia tatizo hilo. Hii humaanisha kwamba kuna mtu ndani ya mji ambaye huzaniwa kuwa chanjo ya maafa haya. Ndiyo maana sote imetupasa kufuatilia jambo hili.
Ni vema kuwajulisha kuwa tangu mwanzoni mwa wiki hii tunayo ni watu wane ndiyo wamekwisha kupoteza maisha, na ikiwa ni familia mbili katika eneo hilo. Na hivi sasa namkaribisha mwenzangu Izake Mulucha Ashibe kwa habari za michezo. Karibu Izake.
Naam, asante sana mwenzangu Mtumbe wa Mkulima na Fatuma. Leo kwenye habari za michezo kama kawaida, tukumbushe kwamba huko Mboko tarafani Fizi kunatarajiwa kupigwa mtanange kati ya FC Mirage kutoka Mukolwe na timu ya Academy Delta kutoka Burundi. Mtanange huo unatarajiwa kupigwa mwezi huu wa 8 tarehe 23 hadi 24. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi alithibitisha timu mpya ya serikali ya wanamemba 53 yenye kujumuisha upinzani na mashirika ya kiraia. Muundo wa serikali ya pili ya Waziri Mkuu Judith Suminwa ilitangazwa tarehe 8 Agosti kwenye televisheni ya kitaifa.
Katika wizara ya michezo, Bwana Didier Budimbu ameendelea kuwa waziri na anasema hivi kwenye mtandao wake wa X, aliandika: ninatoa shukrani zangu za dhati kwa imani mnayoniwekea tena kwa kunirejesha kwenye kiti cha wizara ya michezo na burudani. Ni kwa hisia kali za wajibu kwamba ninachukua jukumu hii. Kwa hiyo wanasoka wote mnajielekeza kwa Didier Budimbu, yeye ndiye waziri wenu, waziri wa michezo na burudani. Lakini pia Mchumbe, nikumbushe kwamba siku ya jana hapa tulizungumzia kuhusu habari za orodha kwamba shirikisho la soka Afrika CAF lilitoa orodha ya vilabu bora barani Afrika mwaka huu wa 2025 na ilikuwa hivi. Timu ya Al Hilal ilikuwa sehemu ya kwanza ikifuatishwa na Mamelodi Sundowns kutoka huko Afrika ya Kusini. Sehemu ya tatu ilikuja naye Esperance de Tunis kabla ya kumwachia sehemu ya nne FC Berkane kutoka kwa Maroc. Lakini pia sehemu ya tano ilishikiliwa na timu kutoka hapo Tanzania ambayo ni Simba, na sehemu ya sita ilishikiliwa na Pyramid FC, na sehemu ya saba ikashikiliwa na Zamalek, sehemu ya nane ikashikwa na Wydad, na sehemu ya tisa ikashikwa na USM Alger na sehemu ya 10 ikashikwa na CR Belouizdad. Matokeo ya michezo au ya mechi ambazo zilipigwa hapo jana tariki 8 kuamkia tariki 9 leo hii ni pamoja na Chelsea ambayo ilimenyana vizuri na Bayer Leverkusen, ambapo Chelsea ilifaulu kumpiga mabao mawili bila mboga bila supu Bayer Leverkusen ambaye hakufua dafu mabao 2-0, na Monaco iliweza kupigwa mabao 2-1 na timu ya Inter Milan, huku Brentford ikienda sare ya mabao 2-2 na timu ya Mönchengladbach. Lakini pia Newcastle wameenda sare na timu ya Espanyol Barca kwa mabao 2-2. Kwenye tetesi za usajili, Arthur Masuaku amejiunga na timu mpya. Beki wa kushoto kutoka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huyo amefikia makubaliano na Sunderland kwa mkataba wa misimu miwili. Kulingana na Fabrizio Romano, Arthur Masuaku amefanya uchunguzi wa afya na sasa anasubiri uthibitisho wa uhamisho wake na klabu yake hiyo mpya. Hapo jana kucha leo kulikuwa na mitarangi ya CHAN. Algeria na Afrika Kusini wamepima kilo sawa kabisa. Algeria na Afrika Kusini zilitoka sare Ijumaa tarehe 8 Agosti wakienda na sare ya 1-1. Mchezaji wa Algeria Abdennour Belhocini alifungua lango kwa bao na Thabiso Kutumela alisawazisha kabla ya kumalizika kwa kipindi cha kwanza. Wanasema kwamba watoto wa nyani kutikisana sio kuangushana. Uganda ilimenyana na Guinea. Bwana, ulikuwa mtanange kabambi Mchumbe, mtanange mkubwa sana. Uganda ilimfinya Guinea mabao 3-0. Kwenye dakika 31 tu Regan Mpande aliweza kupachika bao kabla ya Allan Okello hajakuja kuongeza la pili kwenye dakika ya 62. Na kwa dakika ya 89 hivi huyo ambaye ni Ivan Ahimbisibwe akasawazisha mabao 3-0 kabisa. Watu wa Guinea walirudia wanatepeta, wamechoka. Mchumbe wa mkulima na Fatuma, uliniuliza jana ninavalia namba ngapi mgongoni. Mimi nikwambie tu kwamba kwa sababu namba 10 hayupo na namba 7 hayupo, basi mimi navalia namba 17 mgongoni. Nanyatuka namna hiyo na kuacha uendelee na uchambuzi wa habari.
Asante sana mwamba wangu Izake Mulucha Ashibe. Msikilizaji, kama ndo bado umekuja kujiunga nasi, unaendelea kufuata idhaa ya Kiswahili ya redio ya kijamii Kivu, na hii ni uchambuzi wake wa habari.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na huko Bukavu ni kwamba shirika la rahia mjini Bukavu limetahadharisha kuhusu hali ya baadhi ya duka za dawa ambazo zinarangulisha dawa ambazo zimekwisha kupitisha muda wake ima kuexpire ndani ya muji wa Bukavu jimboni Kivu Kusini.
Tangazo mashirika za kiraia ya Kongo.
Kwake Bwana David Chikuru, mwanaharakati wa kijamii katika muji wa Bukavu, amesema kuwa dawa hizo zinakuwa na vinyume vingi kwa raia, huku akiomba wakuu viongozi wa idara husika kuvalia njuga swala hilo. David Chikuru anazungumza yafuatayo.
Leo ndani ya mji wa Bukavu tunaona kunakuwa vifaa mbalimbali zaidi chakula na pia madawa ambazo zimekwisha kupitisha muda ya kutumikishiwa, na leo kuko mamaziwa, kuko bunga, kuko mambo kadha wa kadha ambazo zinasumbua raia, na ile inakuwa chanjo ya watu kugonjwa magonjwa ambayo inakuwa ya kuharibisha mwili ya mtu. Kansa itaweza kujitokeza na magonjwa zingine kutokana na vifaa hivyo. Tutaweza kulomba wale wanahusika, njoo sese Njo inachunguza vitu kwenye mipaka. Kunakuwa na maservisi za hygiene, kuna wale hata wanakulisha watu nyama ambayo haistahili. Tunaomba waweze kuangalia kama vile vitu vingali tayari kwa kukuliwa. Na pia tunaona watu wanatereka mavyakula kubarabara, mamaziwa haujui ilitengenezwa wapi, walitengeneza namna gani, na wanakuja tu wanauzishia watu. Tunaomba wapite hata kwenye masoko, waongozi wapite kwa masoko, wapite mu magasin, wapite mabutiki, wale wanauzisha chakula, wanauzisha madawa, waangalie, sababu wao ndio wanakuwa na ujuzi. Kuna wale wanakuwa warevu, wanabadili hiyo kikaratasi ambayo inaonesha, wanatia ya kwao, na japo hiyo wako wanapatia raia, wanamupa sumu. Tunaomba viongozi wa tusaidie.
Naye Bwana Baraka Musombwa, koordineta wa muungano wa mashirika ya kiraia nchini Kongo, amesema kuwa kwa sasa kuna kuwa na baadhi ya watu wanakuwa wakiuzisha dawa kiolela ndani ya barabara na bila ujuzi wowote.
Muungano wa mashirika za kiraia ya Kongo MSECO imeona kwamba wachuruzi wamekuwa wengi wa madawa, wakichuruza madawa kwenye masashe, masake, mambegeti, machungu, na wengine wametia katika mabotiki wakitia pale chakula pamoja na madawa, na hiyo wamekuwa wakiuzisha, na wameuzisha hata madawa ambayo viongozi wamekisha kukatala, madaktari wamekwisha kusema kwamba hiyo haipaswi tena kutumika, au wamekuwa wakizitumikisha. Na sisi kama vile muungano wa mashirika za kiraia ya Kongo MSECO tunaona wengine wamekuwa wakipita huko na kule katika muji na mavilaji wakichuruza madawa bila kujua gisi ya kutumikisha hii dawa na bila kujua efe gani ya mubaya yenye hiyo dawa inaweza kuleta kisha kuitumikisha. Sasa tunawaambia watu ya kwamba dawa imeitwa dawa wakati ambako imetumikishwa mzuri na huyo ambaye alisoma kwa ajili ya dawa, yani alisoma vitu ya afya, alisoma hiyo uganga. Lakini kama umeitumikisha vibaya, pale haiko tena dawa, imekuwa sumu. Na tunaambia wale wote ambao wamekuwa wakichuruza dawa kwa namna hii waache hali hiyo, waende wafanye ingine activite. Utaona mtu ni mekanisien, mtu ni chauffeur, mtu ni soudeur, anapenda naye achuruze dawa. Sasa anapenda achuruze dawa, eske anawa dawa ni nini? Anayua kuitumikisha, anayua matokeo mabaya ya kutumikisha dawa ile. Eske ile yote anataka tu ni makuta, ni hana haja ya raia. Kwa hiyo tunaomba watu wawe na utaratibu, wawe na hekima, na tunaomba raia yote waache kukuwa nauza madawa ya ile madawa ambayo imeuzishiwa nje mambegeti, waache kabisa, na zile ambayo imekuwa zikitembezwa waache kuuza hiyo madawa ambayo imekuwa ikiuzishiwa na watu ambao hawakufanya uganga.
Tutamatishe uchambuzi wetu wa habari kwa leo na habari hizi za kitaifa. Imetangazwa rasmi usiku wa kucha Ijumaa ya tarehe 8 Agosti 2025 katika mji wa Kinshasa, serikali ya DRC yenye mawaziri 53 wa kitaifa. Hivyo ni kwa mara yake ya pili chini ya waziri mkuu Judith Suminwa, na ambako tarafa ya Fizi imenufaika na wizara moja. Mwenzangu Safari Dilu Alimasi amepekua magazeti na hii hapa ni ripoti yake.
Naam. Serikali ya Suminwa ilitangazwa usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa ikijumuisha mawaziri 53. Utendaji huu mpya unaleta mabadiliko huku kuna waliobaki na walioondolewa. Serikali hii mpya imemleta Adolphe Muzito baada ya miaka 13 ya kutokuwepo, akirudi kwenye wizara ya bajeti ambayo aliwahi kuiongoza kati ya mwaka 2007 hadi 2009. Serikali hii ina watu kadhaa mashuhuri akiwemo mwanaharakati na mtu kutoka tarafa la Fizi Floribert Anzuluni aliyeteuliwa katika wizara ya ushirikiano wa kikanda na Guillaume Ngefa, afisa wa zamani wa Umoja wa Mataifa ambaye anakuwa waziri wa nchi anayesimamia haki.
Hawa ni mawaziri 53 walioko katika serikali ya Suminwa pili. Waziri wa mambo ya ndani usalama ni Jacquemain Shabani. Waziri wa usafiri na mawasiliano ni Jean-Pierre Bemba. Waziri wa ulinzi Guy Kabombo. Waziri wa huduma ya umma ni Jean-Pierre Lihau. Waziri wa uchumi wa taifa Mukoko Samba, huku waziri wa plani na uratibu ni Guylain Nyembo. Waziri wa taifa husika na mambo ya nje, ushirikiano wa kimataifa na Francofonia ni Bi Therese Kayikwamba Wagner. Waziri wa kilimo Muhindo Nzangi. Waziri wa viwanda Aime Boji Sangara. Waziri husika na masuala ya kijamii Bi Eve Bazaiba. Waziri wa sheria Guillaume Ngefa Atondoko, huku waziri wa hidrokaboni ni Acacia Bandubola. Waziri wa elimu ya kitaifa Raissa Malu, waziri wa mafunzo ya ufundi Mark Ekila, waziri wa upangaji wa jiji na makazi maurbanisme ya habitat Alexis Gisaro, waziri wa maendeleo vijijini Gregoire Mutse, waziri wa uhusiano wa bunge Guy Loando, waziri wa fedha Doudou Fwamba, waziri wa afya Samuel Roger Kamba, waziri wa biashara ya nje Julien Paluku, waziri wa mazingira Bi Marie Nyange Ngambo, waziri wa miundombinu John Banza Lunda, waziri wa elimu ya vyuo vikuu Bi Marie Therese Sombo, waziri wa ajira na kazi Ferdinand Masamba, waziri wa uchumi wa kidijitali Auguste Kibasa, waziri wa rasilimali Molendo Sokombi, waziri wa mawasiliano Patrick Muyaya, waziri wa jasiriamali Justin Kalumba, waziri wa uboreshaji wa matarafa Jean Lucien Bussa, waziri wa utalii Didier Mazenga, waziri wa uvuvi na ufugaji Jean-Pierre Chimanga, waziri wa kilimo Yolande Elebe, waziri wa haki za kibinadamu Samuel Mbemba, waziri wa ushirikiano wa kikanda Floribert Anzuluni, waziri wa masuala ya udongo Oneje Nsele, waziri wa michezo Didier Mbundimbu, waziri wa fedha ni Julien Mbuishiku, waziri wa jenda familia ni Bi Micheline Ombayo na waziri wa vijana ni Bi Grace Kutino. Ni hayo kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Asante mwenzangu Safari Dilwe Halimasi, na kupitia ripoti yako hiyo ndipo tumefika mwisho wa habari zetu kwa siku ya leo. Shukrani kwako msikilizaji uliyetutegea sikio mwanzo hadi tamati, bila kuweka kando waandishi wenzangu waliokusanya uchambuzi huu. Mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, na kuomba endelea kusikiliza matangazo yetu hadi tamati.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.